Na kujua upendo wake Kristo kuna kujua kwa jinsi ambavyo Mungu amekupenda mpaka akaamua kumimina huyo Roho wake juu ya wote wenye mwili. Kwa lazima upite katika hiyo dimension ya kupendwa na Mungu, kwamba mimi sio wa bahati mbaya. Hata kama ulipitia kitu gani kwenye maisha, stili Mungu alikupenda, na kusudi lake la mwisho ni amimine Roho wake juu ya wote wenye mwili. Ndio maana akasema, ehe, kumalizia hapo,
Upitao ufahamu kwa jinsi ilivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu.
ehe, Ndiyo sababu ya kupewa Roho Mtakatifu. Why? Why God give us his spirit? Lengo ni kumjaza binadamu ajazwe na Mungu. Kwa kawaida ulivyoumbwa na nilivyoumbwa, tuna space ya Mungu ambayo lazima aijaze yeye. Asipojaza Mungu itajazwa na vitu vingine vya ulimwengu huu. Lakini practically, physically, basically, that thing has to be filled. Ilitakiwa ijazwe na Mungu. Ndio maana akasema mtimilike kwa utimilifu wote wa Mungu, wa Mungu, wa Mungu, that you may be filled with all the fullness of God. Huyo ndo mtu tunayemtaka leo, ujaze utimilifu wa Mungu. Na ukiondoka hapa, you are loaded, umejaa. Unajua kuna kitu ambacho Mungu amekujaza, hata akija mchawi nakwambia hawezi kufika kwako. Sikiliza, nawaambia kitu cha ukweli. Hata kama amekuja mtu wa kukuloga, hawezi kukuloga. Sikiliza, hata hofu haiwezi jaa kwako. Sikiliza, maandiko anasema mtu mwenye hofu hajakamilishwa na pendo la Mungu, is not perfected by the love of God, ambaye alitupenda akatupa roho wake. Iliondoa wasiwasi kwa nini tuko duniani. Hutahitaji uwe na maswali hayo, kwa sababu unajua ni kwa sababu gani Mungu alikuleta duniani na akakuweka huku na uishi kwa sababu gani. Na huyo Roho ndiye atakayeleta umaana na umakusudi wa maisha, ile ladha ya maisha, taste of life, anaileta Roho. Kwa hiyo namna yako ya kuishi, hutaishi kama ordinary person, watu wa kawaida. Anaitwa mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Ndicho kinachotofautisha kati ya mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Mtu wa rohoni manake ana ile fellowship, ule ushirika wa Roho Mtakatifu ndani yake. Kwa hiyo kuna fellowship na Mungu ambayo ni guarantee kwamba tuna eternal life, zoe, uzima wa milele ndani yetu ambao Mungu ametupa. Kwa hiyo ni zaidi ya kupewa kitu, ni Mungu anakuja kwako, ni Mungu mwenyewe. Sio kama ulishapata hiyo picha, ni Mungu mwenyewe. Ndio maana tulisoma kwa Mzaburi akasema hawajui, hawafahamu, wanatembea gizani. Kwa sababu gani? Wameshindwa kuijua hii tunu ya Mungu ambaye ni Roho aliyewapa watu wenye mwili kama mimi na wewe, ili tujazwe na hilo, utu wako wa ndani uimarishwe. Hii swala la udhaifu unaimarishwa, mwanadamu anaimarishwa, na akishajaa hata kunung'unika hakuna nafasi. Manake kama umejaza hii chupa, kama imejaa, manake hakuna space inayobaki, hakuna nafasi inayobaki. Kadiri unavyomjaa Mungu, swala la manunguniko, kulalamika, kulaumu wengine hakuna, kwa sababu hakuna nafasi inayobaki. Nafasi inayobaki kwako ni halali ya shetani, anajaza mawazo yake. Ndio maana lazima ujae neno, taa na mafuta. Unakumbuka wanawali 10, watano walitoa taa na mafuta, wakatoa na ya ziada, wengine wasitoe. Neno lako ni taa ya miguu yetu, tuliangalia Zaburi ya 105. Neno ni taa, lakini sasa taa inahitaji mafuta ambayo ni Roho. Tunamhitaji Roho. Tuna neno ni sawa, lakini neno linahitaji Roho ili neno ligeuke liwe uzima na roho. Maneno niwaambiayo ni uzima tena ni roho. Ndio aliyokuwa akimtoka Yesu, kwa sababu alikuwa na roho ndani yake. Wote mnajua huwezi pika chapati bila mafuta, si ndio? Kwa kina mama, huwezi kanga mandazi bila mafuta. Huwezi endesha gari bila mafuta. Engine ya gari haiwezi sukumwa bila oil, itanok. Neno linahitaji. Hata Yesu aliye neno, naye neno akatoa mwili akakaa kwetu, aliyasubiri haya mafuta, alimsubiri Roho.